Karibu sana. Hii ni exclusive interview na hii ni Icon TV, channel yako pendwa kabisa. Number ahead. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, naendelea kuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini karibu sana, hii ni exclusive interview kubwa na nyingine tena inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Machi 26, 2025. Nipo na mkurugenzi kupitia chama cha wananchi CUF, mkurugenzi wa habari Mohamed Ngurangwa, na tunakwenda kuzungumza naye. Tuna mambo mazuri mengi ambayo tunakwenda kupata ufafanuzi kutokea kwake, na mimi utaenjoy na utapata kujua mambo mengi pia zaidi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ramadhani karimu.
Ramadhani karimu.
Ramadhani inaendeleaje? Mwishoni mwishoni.
Ramadhani tunaelekea mwishoni na inaendelea vizuri. Masikitiko tu kwamba mwezi huu unaonekana umeenda kwa kasi sana, lakini hiyo inasadikisha pia kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba masiku haya kwa ajili ya Ramadhani ni masiku machache.
Mwaka huu hamfuturishi CUF, tumeona mkifuturisha futurisha.
Ni kweli tunafuturisha kwa namna tofauti tofauti. Miaka mingine tulikuwa tukifuturisha kwa kuwaita jamii ya mwanadamu iwe Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika maeneo yetu haya. Lakini ikaonekana tukapata rai kutoka kwa wanachama wetu pia, ili ikiwezekana kuwe kuna utaratibu wa kufuturisha katika makundi madogo madogo katika mikoa na wilaya mbalimbali. Lakini pia kuna changamoto zingine zinakuwa zinajitokeza kwamba tuko katika Ramadhani lakini pia tuko kwenye Kwaresma. Sasa tukifuturisha tunafuturisha Ramadhani, tunafuturisha Kwaresma. Kwa hiyo ule utaratibu ambao ulifanyika katika miaka mingine haina maana ya kwamba umeachwa. Lakini pia nikukumbushe kwamba hata futari ambayo ilifanyika mwaka jana haikuwa imefanywa moja kwa moja na chama, lakini mmoja katika wanachama wetu walijitolea kwa ajili ya kutumia uwanja huu kwa ajili ya kuwafuturisha waliokuwa wamefunga, ambaye ni mbunge wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunafuturisha lakini kwa namna tofauti.
Chama kina wabunge, mbunge wa Afrika Mashariki ambaye mnaye, lakini pia mna wabunge kadhaa na mimi ni wabunge watatu wa CUF kwa upande wa Tanzania bara pamoja na visiwani, si ndio?
Naam, tuna wabunge watatu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunaye mbunge wa Afrika Mashariki.
Okay. Kwa nini sasa mkurugenzi, chama kinaonekana kama hakisikiki?
Umenikuwa umeniuliza mara nyingi sana swali hili kwamba chama kinakuwa hakisikiki. Nadhani kwa kuwa umeunganisha swali lako na uwepo wa wabunge wa chama cha wananchi CUF, mimi nadiriki kutamka kwamba katika bunge hili la mwaka 2020 kwenda mwaka 2025, kama chombo chochote cha habari, mwananchi yote wa Tanzania ataamua afuatilie mbunge anayefanya kazi katika jimbo lake kwa kiwango kikubwa, anayepelekea kusikika mara kwa mara kwa mambo mbalimbali ya kijamii, yawe ikiwa ni pamoja na mahospitali, ikiwa pamoja na huduma za kishule, lakini mpaka kusaidia hata nyumba za ibada ama kanisa na misikiti, hakuna kama Shamsia Aziz Mtamba, mheshimiwa mbunge huyu wa Mtwara Vijijini kupitia chama cha wananchi CUF. Sasa habari inawezekana ikawa ni zile unazoamua kuzitafuta. Habari zipo, lakini miongoni mwa watu ambao tunatakiwa tuulizane kwa pamoja ni kwamba Dani Kaboma ni miongoni mwa watu ambao huwa wanahudhuria katika press conferences tunazozifanya mara nyingi. Tunatoa habari. Sasa mkisema tena na kule wananchi wanauliza habari zetu mbona hawazipati, labda tuwaulize kwa nini habari zetu mzifikishi.
Labda huenda wanahitaji kuwaona mkiwa field kule. Hazi tunavyowaona labda Chadema, tunavyoona labda ACT wako field wanafanya shughuli zao, labda watu wanahitaji kuwaona pia CUF mkiwa field.
Ya, kwa mfano umetaja habari za mbunge, mbunge anakuwa field, lakini juzi tu makamu mwenyekiti Tanzania Bara alifanya jambo kubwa sana Kondoa alipofika kwa ajili ya kupokelewa kwa mara ya kwanza na watu wa Kondoa wakimlaki baada ya kuwa amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Na maeneo mengine harakati zinaendelea. Zanzibar juzi pia walimpokea katibu mkuu Mheshimiwa Husna Abdallah. Harakati nasema zinaendelea katika maeneo mbalimbali, na tunatarajia baada ya mfungo huu wa Ramadhani tutakuwa pia tuna mkutano mkubwa wa hadhara ndani ya Dar es Salaam. Labda matukio yanayofanywa Dar es Salaam huenda yakawa ndio yanagusa zaidi hisia za watu. Kwa hiyo tutakuwa tuna mkutano mkubwa ambao taarifa yake rasmi tutapeana baadaye.
Wanasema CUF imepoteza mvuto kwa sababu ya aina ya siasa ambazo wamebadilisha na wameamua kuzifanya hivyo, siasa ambazo wanaziona kama ni siasa za maji baridi zaidi. Unadhani ni ndio kitu ambacho kinasababisha watu waseme kwamba CUF pia kimepoteza mvuto?
Sijui sasa siasa za maji baridi maana yake ni nini?
Kwamba ni siasa zile ambazo za kusifia utawala uliokuwepo, sio siasa zile ambazo mmekuwa mkizifanya miaka ya nyuma, ambao mlikuwa mkikubali jambo fulani mkifanyiwa, mnaingia barabarani mkafanya hiki mkafanya hivi. Ni tofauti na sasa hivi
Leo kuna serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar, na miongoni mwa vyama vinavyounda serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar ni chama cha ACT Wazalendo. Lakini ikumbukwe kwamba kupatikana kwa sheria ambayo baadaye ilipelekea kuundwa kwa serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar ni harakati ambazo zilikuwa zikifanywa na chama cha Wananchi CUF. Ni kweli chama cha Wananchi CUF kiliingiza watu barabarani. Chama cha Wananchi CUF kilipelekea watu zaidi, yani mamia kupoteza maisha, wengine kufanyiwa matendo mabaya ikiwa ni pamoja na kulawitiwa na mengine kama hayo. Lakini chama cha Wananchi CUF ndio chama kilichokaa mezani na kujadili namna gani tungeweza kukaa na wale waliotutesa na kutuua ili hatimaye tufikie katika utaratibu wa kuishi kama binadamu kule Zanzibar. Ikumbuke ilifika wakati watu walikuwa hawawezi kuuziana bidhaa, ilifika wakati watu walikuwa hawawezi kuzikana kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Tunasema CUF ni ile ile na msimamo wake ni ule ule, isipokuwa kwa sababu unajifunza kulingana na wakati. Ikitokea kuna masuala ya kukaa mezani, CUF inakaa mezani. Ikitokea masuala ya kupelekea watu waingie barabarani, CUF wataingia barabarani kama ambavyo waliingia mwaka 2001 na katika miaka mingine. Na tofauti ya sisi, labda kwa sababu watu wanakuwa na hamu na hichi kitu, sisi tukiamua kufanya maandamano, kwanza tunakuwa tuna hoja ya maandamano tunayokusudia. Hoja iliyotuingiza barabarani mwaka 2001 ni kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hatimaye pia kwa upande wa Zanzibar.
ambayo bado hamjafanikiwa mpaka sasa.
Bado hatujafanikiwa, lakini angalau basi tulifika katika hatua hata ya serikali kuona umuhimu wa kile kilichoandamaniwa na chama cha Wananchi CUF, japo kuundiwa tume kama ni hatua moja katika hatua za mbele. Sasa hatuwezi kurudi mwanzo, tunaenda kwa kuendelea pale ambapo tumeishia, na ndio maana kauli zetu muda wote ni kutaka katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi kama yalivyoratibiwa na kukusanywa na tume iliyokuwa ikiongozwa na Jaji Warioba.
Mnadhani hiyo katiba itapatikana kwa urahisi huu ambao nyinyi mnao kwa sasa?
Hapana. Na nimesema hatujaacha mapambano, isipokuwa ni kwamba kila wakati tutatakiwa tupambane kwa mazingira ya wakati huo. Kwa sasa hivi tulishafikia katika vikao vya maridhiano. Ikifikia muda wa kukubaliana kwamba sasa basi inatakiwa lingine lifanyike, tutafanya hilo lingine.
Lakini bado mnalalamika yale yale ambayo mmekuwa mkifanyiwa miaka iliyopita mpaka sasa hivi bado mnadai kwamba ni yale yale ambayo mnafanyiwa. Mkurugenzi, nini utofauti wa CUF ile ambayo imekuwa ikidai katiba mpya kwa miaka ile na katiba mpya hii ambayo sasa hivi ambayo mmekuwa mkipigwa kalenda kwa miaka yote? Tumemsikia juzi Profesa Aneth Tibaijuka akisema kwamba katiba mpya haitaweza kupatikana kwa urahisi kwa namna hiyo ambayo nyinyi kama wapinzani mnaidai. Lazima kuwe na kashe ambayo inaweza kasaidia kwamba mkaipata hiyo katiba mpya.
Mkiwa mnaishi pamoja katika nchi kama taifa kama Tanzania, kitu cha kwanza kikubwa kuliko vyote ni kujenga kuaminiana. Lakini baadaye itafika muda sasa mtagundua kwamba mnaenda kuwaamini watu ambao hawaaminiki. Ndiyo hatua ambayo tumefikishwa sasa na serikali ya CCM.
Maana kwamba
Kufuatia yale yaliyotokea mwaka 2016 kwenda mwaka 2020, tayari sisi chama cha Wananchi CUF tarehe 2 Novemba tulikubaliana kimsingi kwamba kwanza tunahitaji katiba mpya, tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Lakini Mwenyezi Mungu alifanya la kwake mwaka 2021, ikapelekea tukaanza kupeana tena maneno ya matumaini. Unapopewa maneno ya matumaini katika hali ya kawaida na mtu ambaye kabla ya hapo hajawahi kukudanganya, unajenga kumwamini. Tukajenga mazingira ya kuaminiana, tukakaa vikao vya pamoja kwa lugha ile ya maridhiano. Lakini mmesikia kauli yetu tulipojitokeza kuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwanza sisi chama cha Wananchi CUF tunapinga uchaguzi ule nchi nzima na wala hatupeleki 2024 wa 2024 Tunaukataa uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na msimamo wetu ni kwamba uchaguzi ule urudiwe nchi nzima, na hili tumekuwa tukilitoa katika matamko yetu mbalimbali.
2019. Mnaamini kwamba uchaguzi huo utarudiwa?
Sisi tunaamini kwamba tunadai uchaguzi ule urudiwe na tunaamini kwamba tuna haki ya kudai hivyo, na upo muda ambao haki huwa inadaiwa kwa kutoa matamko, lakini kuna muda ambapo haki huwa inadaiwa kwa njia nyinginezo. Sasa hivi tunaweza tukasema sasa kiwango cha kuaminiana kimeshuka baada ya kuwa hata viongozi waandamizi waliowahi kushika nafasi kubwa mbalimbali ndani ya CCM wakijitokeza hadharani na kuweka wazi kwamba kumbe CCM inawezekana haina mpango wa kuleta katiba mpya wala yale madai ya wananchi. Anna Tibaijuka ni kiongozi mwandamizi wa muda mrefu wa serikali ya CCM. Anapojitokeza kusema, maana yake anatufanya tupate nafasi ya kutanabahi kwamba kumbe hawa watu tunaongea nao hata wao wenyewe wanajua kwamba hawana mpango wowote wa kukaa pamoja na kuileta nchi pamoja kama wanavyotamka katika matamko yao mbalimbali.
Kwa bado mnaendelea kuiamini CCM ama bado mnaendelea kufanya mchakato mwingine wa kujua namna gani ambao mtaidai katiba mpya?
Bado kwanza, mpaka muda huu tunaozungumza, tunaamini nguvu ya maridhiano, lakini bado tunasema kwamba nguvu ya maridhiano hii tunayoendelea kuitegemea sio silaha ya mwisho katika kudai na kupata haki mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupata katiba mpya na kuhakikisha kwamba Tanzania hatimaye tunaingia katika uchaguzi huru na wa haki. Makauli zetu mara nyingi, mmemsikia Profesa Lipumba akimkumbusha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Watanzania hawa hawana tofauti wala hawajatengenezwa kwa udongo tofauti na watu wengine duniani ikiwemo Wasomali.